Siweki kama shine, niko full sio low. Ukisema uninyime mie give you some more. Sina starehe nyingine kwa madem nini yo. Ukiniona kama bwege mi nakuona kama fala. Kwenye disco la lege mi nacheza tana pala. Mabeshe na nita chege mwana yumba nimemla. Nshawahi kucheza jeje mpaka Zuchu nikam. Mi napenda madem bwana, napenda madem. Napenda madem, napenda madem. Mi napenda madem bwana, napenda madem. Napenda madem, napenda madem. Mi napenda madem bwana, napenda madem. Napenda madem, napenda madem. Mi napenda madem bwana, napenda madem. Napenda madem, napenda madem.
Kwa hiyo naweza nikasema leo nimefurahi sana. Kama nimefurahi sana, naona leo kabisa kwamba golikipa atapata tabu sana. Na tena ngoja.
Brother Mauno. Vipi brother?
Swali anakuwaje?
Fresh kama kawa. Sema nini?
Eh? Eh.
Leo nimekuja na vitu adimu kweli.
Aha.
Kaka, nina vitu ambavyo vya kuongeza pao na vitu vile vyenyewe.
Mm.
Kaka, nina Vicks, na mkongo, na putulu, na mundende.
Mm.
Si unajua si wazee wa kufuta kamasi bila kuna kamasi.
Eh. Eh.
Hivyo vitu ukivipata unaonekana mwanaume, unaonekana mwanaume kweli. Hivi vitu vinakufanya uheshimike we mambo yetu haya.
Sasa ni kweli, lakini kidogo hapo inakuwa ni defense wiring, get is the mouse, the keyboard.
Sijui unanielewa vizuri. Ndio. Ndio.
Mimi ligi ninayocheza ni ligi ya mabingwa Afrika, World Cup huko, ligi kuu. Kwa hiyo hivyo vitu hivyo na mimi vinakuwa ni different color, memory card, Bluetooth on, washa na kuzima, nini kitakachotokea?
Uingereza.
Na duniani kuna mambo mawili, kuna kuzima na kuna kuwasha, na kuna kupuliza ili uzime na kuna kupuliza ili uwashe.
Ndio.
Sasa wewe umepuliza ili uzime, wakati mimi nimepuliza ili niwashe.
Pilikana wepo na mwana. Wepo nume ukaelewa jamani. Nakwambiaje? We kijana usioelewa ni nini? Ile kitu ni hatari kaka. Ile inaleta heshima ya ndoa.
Sasa kama
Sikiliza sasa. Hivyo unakosea blaza.
you marry me,
You marry me ndo nini tena?
mbuzi anapenda kula majani majani.
Nakukubali hapo. Muda ndo na nini? Shadhalilika hapa tayari. Kumbe sio mtumiaji naye. Poa basi brother, mimi ngoja. Nijichanganye hivyo, tutafanyaje tena?
Niambie baby. Kwa hiyo leo bwana, naona leo ni siku ya kuenjoy leo. Asu, nimefurahi sana kwenye moyo wangu leo kuwa na wewe karibu, na nimefurahi sana kuingia kwenye chumba changu, na ninaona muda huu sio muda ambao wa story, kwa sababu ukiangalia uwanja wa Mkapa ni tayari mashabiki wamejaa, wanashangilia, wengine wanapiga mavuvuzela, wengine wanaimba, wengine sauti zimekauka. Wanasubiria mimi na wewe tu tuingie uwanjani. Mwenye kufanya mwenye basi twende Aisha uwanjani.
Haiwezekani.
Kwa nini jamani?
Yaani haiwezekani tukutana leo leo kila kitu kiendelee. Kuna mtihani wangu nataka nikupe. Ukiweza kila kitu kinakuwa sawa.
Nihurumie Asu wangu, pamoja nimekukosea. Mimi kosa langu liko wapi jamani? Mbona tumeingia ndani vizuri tunaanza kupeana mitihani? Mitihani gani? Si uniambie hata humu nifanye.
Huu mtihani tunaenda mtaa pale kati ndio tuanze kufanya.
Uwanja ndio huu, mchezaji mwenyewe anatambulishwaga kwenye uwanja. Uwanja ndio mimi nikuja wewe nikutambulisha kwenye uwanja, mashabiki wote wakuone. Haya, wewe unataka mimi ndio twende tukazunguke wapi tena?
Kwani mimi nimekataa? Mimi sijakataa, ila kuna mtihani wangu tu ukiweza kila kitu kinakuwa sawa
Kwa maana nataka uniambie nikiweza, tukienda huko nikiweza mtihani, tukirudi huku fresh.
kabisa.
Uwanja Mkapa kama kawa. Basi sawa, twende.
Sawa.
Sawa.
Anza kutoka sasa. Sijui kamtihani gani. Naomba kasiwe kagumu wala kasiwe kadogo. Nitakaza sura kama beki Onyango vile sicheki na mtu kunakoenda. Kofia yangu mawani.
Madem bwana, napenda madem, napenda madem.
Mimi nashangaa jamani, ni yani watu tumeacha kukaa kule ndani kwenye baridi, tumekuja huku tunatembea kwenye jua kali kama tumeloa, tunakotembea hata tujulikani tunakwenda tunaenda wapi, tatizo ni nini au shida ni nini? Sijajua tatizo, yani sijui hichi wewe kilichotufanya mpaka sisi tunazunguka zunguka. Haya, huku tunaenda wapi? Na tunaenda kufanya nini? Na nani?
Subiri. Wewe una jambo lako? Na mimi na jambo langu. Sasa sikia.
Nani? Unaona sasa mimi napigwa pigwa vibao barabarani. Tungekaa ndani kule. Sasa wewe, you marry me?
Sikia basi. Pita njia hii, mimi napita hii.
No. Mbona hii njia anapita watu warefu warefu tu jamani? Wa kwanza mrefu, wa pili naye mrefu. Mnatutukana sisi waliokuwa wafupi jamani.
Sikia sasa. Pita njia hii, alafu na mimi napita hii.
Yaani ni sasa mimi kupita huko njia kwenda kule tena ya nini hayo yote?
Sasa mimi yani wewe pita njia hii, alafu na mimi napita hii. Yaani ukitoboa njia hii, tukutana kule. Ukifanikiwa kupita njia hii tukutana kule mbele. Na kuona hospitali. Na kuona ujasiri afu kuona wewe.
You marry me. Sasa nikwambia kitu kimoja, mimi bwana, mimi najiamini, mimi nina nguvu. Kwa hiyo wewe, mimi nikipita hapa au ukipita kule, tukikutana kule, tukimaliza tunaweka hapa, tunapiga kinde kinde kide kinde kinde kide, si ndio hivyo? Basi tangulia. Mtoto we, mtoto braki mweusi nikimuona natamani labda siwezi kusema matusi ndani ya wagalatusi. Mama yangu. Wo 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 wo. Hatuangalii sura, tunaangalia wo wo wo. Mama yangu. Natoboaje sasa hapa? Natoboaje mimi? Kweli nimeamini wanasemaga kizuri hakikosi kasoro. Ukitaka kulamba asali usiogope nyuki. Manundu nini akitoka wewe vumilia. Na mwenzangu tayari yaipaika kana nini kwa sababu ya mapenzi. Wewe usinichukulie mimi boya wewe, unanionaje mimi? Wewe bwege nini wewe? Waulize wenzio, waulize kitaa mimi nani? Mimi mkorofi. Waulize Mwananyamala, waulize Temeke, waulize Manzese, waulize Ilala, mimi nani? Miko Ntawa. Wewe unitishe mimi na bastola lako, njoo nayo bastola. Njoo nayo, njoo nayo. Mbona njoo nayo ndio njoo nayo. Njoo nayo bastola. Wewe vipi wewe unitishe mimi? Wewe njoo uone. Nifate uone. Si uje ndio njoo. Kariakoo, uliza Kariakoo inaongoza sehemu ya watu wengi, lakini mimi mwanangu nilitoboa, nilimpiga mtu ambakati, nikamfunua, nikamrusha juu, nikamweka chini, nikamwambia nikuweke chips mayai au chips rojo, akasema chips rojo, nikamwambia nipe hela, akakataa, nikamkata sikio la ngumi. Wewe ndipo wewe, nasemaje njoo kama wewe mwanaume kweli, si uje njoo. Una njoo na hiyo bastola. Pumbavu, njoo na hiyo bastola, njoo. Unanitisha mimi wewe? Unaona mimi kiande. Uliza mwanangu Temeke. Uliza mwanangu. Wewe mimi niko mtaa toka kitambo wewe. Unanichukuliaje? Wewe.
Yaani kelele zote hizi kumbe uoga. Na kufuata huko huko kazi unayo.
Mama! Sasa ulisema una jambo lako. You marry me. Jambo lako mimi nimelifanya. Na mimi nina jambo langu. Jambo lako nimeliweza sijaliweza?
Yaani wewe umepita kweli kwenye hii kichochoro kweli?
Nimepita kama Meshaki na Abednego. Na nani mwingine yule?
Meshak, Shadrach na Abednego walipita kwenye tanuri la moto, waliwekwa kwenye tanuri la moto, lakini wakatembea namna hii, wakapita kama na mimi nimepita.
Haujafanya ujanja ujanja wote.
Ujanja ujanja? Napitaje mimi kwa ujanja ujanja? Na tulikubaliana kwamba mimi jambo lako nikilifanya kindei kindei kidei kindei kindei kidei kindei. Let's go man. You marry me? Mary umerudi, umeme umerudi, mbuzi pata majani, wewe bado tembea.
Napenda madem, napenda madem, mi napenda madem bwana, napenda madem, napenda madem, napenda.
Sasa Asu, kazoezi kako nimekafanya na nimekatendea haki. Sasa bado ngoma kwako. Kwako hiyo.
Brother.
Hebu ngoja.
Kwani nani huyo kila muda anagonga? Ni nani huyo kila muda anagonga?
Ngoja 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 nakuja kwa. Nasikia kelele za nini? Nini? Kelele za shangwe. Mnashangilia nini? Tunashangilia ushindi. Niambie mdogo wangu.
Yes, vipi brother?
Shwari. Mbona swali unaiwamba wamba vipi? Mbona mikao yote namaliza wewe vipi?
Mimi nimekuja bwana, unajua tangia jana ile nimekuja hapa kuongea na wewe ile issue. Kabisa nikatoka mwenyewe nikaenda kukipaka kidogo kitu cha Vicks. Kinanipa tabu kweli brother. Alafu yule mtoto nimempromise, yule mtoto hajafanyaje? Hajaibuka.
Sasa wewe mchezaji unajua kucheza mpira alafu hausajiliwi, maisha yako yanaendaje sasa?
Tatizo sio kusajiliwa. Nilimpromise yule mtoto vizuri tu ila hajafanyaje? Hajatokea.
Sasa ujanja wako wa kumsomesha mwanamume mwenzio, oh, mimi nauza hiki, nauza hivi, nauza hivi, nauza hivi, umeshindwa kumpanga mwanamke?
Kama vipi tupeane collab? Si unajua Alikiba na Diamond hawaongei. Na hiyo tunazungumza sisi mashabiki. Tunaweza tukazungumza tu mimi na wewe.
Okay, sasa hata Yesu alisema kila mtu ataubeba msalaba wake.
Ndio.
Kwa hiyo wewe beba msalaba wako na mimi nibebe msalaba wangu. La kwako wewe kana la ungekuwa na njaa ningekusaidia.
Ukisema
Ila kwa sababu hilo tatizo wanasema mtafuta juani ulia juani, mtafuta kivulini atakulia kivulini.
Hapana. Mlia juani, mtafutia juani, ulia kivulini. Sio neno vizuri. Kwa hiyo hapa na kipolo blaza tangia jana, si unajua neno kitu cha vi.
Kwa hiyo ngoja, ngoja. Kwa hiyo ni yako unataka mimi nikusaidie?
Tusaidiane huko ndani.
Jibu swali moja. Sio tusaidiane, jibu swali moja. Unataka nikusaidie tusaidiane?
Na mambo mawili. Yaani jambo la kwanza niache huko ndani nifanyeje? Nijisaidie huko ndani.
Nikusaidie nisikusaidie?
Nisaidie blaza.
Nasikia kelele za nini? Nakusaidia mdogo kwa sababu wewe unaonekana ni mtoto ambaye yani ni rafiki yangu ambaye una akili nzuri sana. Na mimi kwenye maisha yangu hautonisahau, sawa?
Nakukubalia.
Sasa ndugu yangu, shika hii. Hii sabuni huku chooni.
Ndiyo.
Sawa? Na nimeona shika sasa. Kwa hiyo hapo tutaenda huko.
Pacome, where are